Watu.
Hii nyoka kuna vile inaongeleshwa na inaelewa lugha inaongeleshwa.
Okay. Mhm.
Imefunzwa kutoka kule ilitoka.
Okay.
Ya, sababu ulipewa na mkubwa wako na alikupatianga instruction na itokangi hapo kama hali ilikuwa, sababu nilikuwa naitaka kanifanyie kazi.
Yes. Yes.
So kuna aina nyingi za majini katika hiyo soko, aina 666 ya majini: halata, makata, kudhura, maimamu, mamushika, mashumuleta, sinaenda hivyo hivyo mpaka pewa sanduku.
Eh. Eh. Mhm.
Ile sanduku mwanafunzi anapeangwa ile ya aende form 1, ya ile ya mabati.
Yeah. Mhm. Mm.
So tulipopewa, ndani ya hiyo sanduku kuliwekwa kitu, kumbe ni jini inaitwa kudhura, jini ya kuleta nini?
Yes. Ish. Pesa.
Pesa. Unga kwako kwa nyumba pale, na kuna maandishi ya Kiarabu kanaandikwa, so ndio kanaitwa jini kipepeo.
Eh. Eh.
So kakifanya hivi kakiswingi kwako kwa nyumba.
Eh.
Sasa zile pesa za watu wa biashara, maempesa, haya, manduka, mahoteli, hiyo ni ya kuiba pesa za watu, kipepeo.
Eh. Eh. Hiyo ni ya kuiba pesa. What? Eh.
So ile jini kudhura ya sanduku lazima iendanishe na kipepeo ukitoa.
Mhm. Mm.
Sasa katika kutoa, kuna wakati inafikanga mahali unakuta hata wewe mwenyewe unakuja unakuta hey, makaburi imejaa hapo, na hii ulitoa mimi.
Mm. Mm. Wewe ulitoa? Watu wanataka kujua wewe ulitoa? Eh.
Sasa kaburi tisa, kama kaburi tisa families extended, unakuta kuna kitu umeinyima, ameshamaliza na huko.
Mm. Yeah. So ulitoa nani wa kwanza?
Wa kwanza alikuwa ni baba yangu.
Ulisacrifice babako.
Ehe, watu wanatoroka wanaacha hizo manyumba, unaenda kuishi town sababu hazikaliki.
Mm.
Ha?
Wa pili ulitoa nani? Wa pili.
Wa pili nilikuja nikafuatilia vizuri sana, nikaona mtoto wangu first born ako form 4
Mm. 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 Ulisacrifice mtoto wako?
na yani nilikaa kwa muda nikijiuliza, ndio unaitishangwa, sio wewe una sacrifice, bado ni sacrifice, sababu inapitia kwa damu yangu.
Mm. Mm. Oh.
So nikawa niko na marafiki, niko tayari msichana hata kama ni shilingi 10,000 nimwekee biashara, ninyanyue, unaona, mpaka nihakikisha ameingia sababu haja yangu nataka mimba, sitaki urafiki.
Mhm. Mm. Yeah. Yes. Mhm. Mimba.
Na unajua sasa, ehe, ndio hiyo mimba niitumie pande ile, unaona.
Oh, apate mimba ndio utumie mimba kwa sacrifice. What? Mhm.
So unakuta mambo kama haya ni mambo ya kiushirikina na haina huruma, kabila tofauti na yangu.
Yes. Yeah.
Hiyo ni faster faster.
Ukapeana bibi.
Nikapeana bibi, na wakati nilipeana bibi, pesa ikakuja kwa wingi.
Mm.
Kumbe
Hello, good people, and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And today we are lucky because we have a guest who was here last time and he shared a lot. He shared shocking story about witchcraft, about kamote, about na akabakisha story ingine about majini. Lakini saizi ni mtumishi wa Mungu, but yeye alikuwa anauza majini na ananunua na anauza, na pia vile vile unasikia pia vile ukienda pale kama wewe ni mwanadada na unataka dawa fulani ifanye kazi, anakwambiaje? Lazima nikuingize hiyo dawa, lazima nilale na wewe ndio hiyo dawa ikaweze kuingia. So how many ladies ambao wako pale nje wamelala na waganga, na unasikia wengine walikuwa wanapata mimba. Imagine uko na bibi pale lakini uko na mtoto ya mganga. Wewe shocking sana, sio? So ni hii inakuonyesha aje Mungu anaweza kukuokoa mahali popote uliko, haijalishi uko shimo gani. God is everywhere. Haimaanishi uko kwa kware, uko ndani kabisa ama uko wapi, Mungu atakuokoa. So without wasting so much time, let's listen from him. Hello sir.
yes sir, nzuri sana, naendelea vizuri sana, asante sana.
Habari ya leo? Unaendeleaje? Karibu sana kwa show. Nimefurahia vile umeweza kukuja mara ya pili, ukaweza kutupa story ambayo iliyokuwa imebaki, ambayo ndio part 2.
Yeah. Yeah.
Na story yenyewe kwangu ilikuwa shocking kidogo, but naamini kupitia story yako tunaenda kusaidia mtu mmoja ama wawili pale nje.
Yeah. Yeah.
So bila kupoteza wakati, jiseme majina.
Bwana Yesu asifiwe wasikilizaji.
Amen, amen.
Kwa majina naitwa Pastor Shadrack Musyoki, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Yes.
Ninashukuru Bwana ni kwa maana amenitoa mahali na ameniweka mahali pengine pale ambapo tutaongea.
Yeah. Yes. Mm.
Amen.
Tunashukuru Mungu. Na sasa bila kupoteza wakati tunataka tujue, maana tuliachia Mahali penye ulikuwa unasema vile mliendea rafiki yako alikupeleka muendee majini. Lakini turudi hapa nyuma kidogo, kuna pale ulikuwa umeguzia kwa story yako vile mlikuwa mnatumia kamote. Nataka tu ugusie tu kidogo kabla tuendelee, maana kuna mtazamaji wa kwanza ama ndio ameguza hii video ndio ameanza kutazama, na kama hii ndio first time yako ya kuwatch, click link yenye iko pale chini ndio part 1, ukaenda ukawatch ndio uendelee.
Yeah. Yeah.
Mlikuwa mnatumia kamote ka red na ka black.
Yeah.
Tueleze kazi yake tu kwa ufupi.
Kamuti ya red ilikuwa inaleta mambo na ufuto wa biashara ama ufuto ya kama unataka wanawake bila kuharibu wakati.
Yes. Yes. Yes.
Unaenda asubuhi unachukua mapema sana, unalamba na unaweka ingine kwa kichwa hapa, unaweka kama kilauni na unafuruga na unaongelelea ile mambo unataka.
Yes. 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 Yes.
Na kama kuna mrembo fulani ambaye umekuwa ukimtaka na hata ni wa hali klasi ya juu, unaenda unatafuta majina yake, so unamuongelea kwa majina hapa asubuhi saa 11 kamili kwa mkono, wewe njeni leo jua litokapo liingiapo na kutaka kwangu kwa nyumba.
Yes. Okay. Hapa kwa mkono.
Fu! Mara hiyo hiyo utaona sasa ni kama wasiwasi umemwingia kwa akili, na mara hiyo hiyo utakuta sasa ataanza yeye ndio anakupanga.
Yes. Yeye ndiye atakutafuta.
Uwe na pesa hauna pesa, anakupanga sababu ulimuita asubuhi kupitia kwa ile kamuti, ile dawa ya mapenzi, na akikuja hakuna kuharibu wakati,
Yes. Okay. Na mapema. Yeah. So kuna watu wamechukuliwa kwa sababu ya kamote.
eh?
Kuna watu wamepata mapenzi kwa sababu ya kamote.
Wengi sana, kwa sababu wakati ilikuwa ninafanya kazi na hiyo kamuti, nayo kamuti ubaya wake, ukienda ukilala na mwanamke ama msichana lazima anapata mimba.
Ai.
So tuseme ni kama nilikuwa na watoto kule, nilikuwa nafanya kazi watoto zaidi ya kama 70.
Eh?
Yeah, juu siku nilikuwa na pesa. Kamuti ni ya pesa, nimekuambia ni ya ufuto wa pesa.
Wewe ni kulala tu na wao.
Kulala, kulala. Juu hii pesa ikikuja, pesa ya kamuti haisaidii. Ati useme sasa hii naenda kununua gari ama naenda kununua ati shamba ama kufanya hivi na hivi.
Yes. Yes. Yes.
Pesa ya kamuti ni ya warembo, hizo ni skirts ama bia, pombe.
Oh.
So haina kazi ingine. Kazi hiyo pesa nikipata hata kama ni 10,000, mimi ni warembo.
Mtu anaweza tumia kamote kwa kutafuta bibi na aoe.
Unatumia haraka sana na unampata, lakini ukishampata vile umempata kwa njia ya kamuti, hata ishi ndio umempata haraka.
Yes. Oh.
Sababu akikuja kuna mwingine naye anafutwa. Sasa kuja kutane na huyu wakongane, na hiyo italeta shida. Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Yes.
Hiyo ni vita. So hiyo ndio shida kamuti itakuja ikonganishe wasichana ama mabibi wengi pale.
Yes. Kuna kamote ka black. Tuna highlight tu hii story, kamote ka black.
Kuna ya black
Tueleze kazi yake kabla tuendeleza na hiyo story.
nayo hiyo ya black nayo sitasema kama ni mbaya, sababu hii ilikuwa ni kama kitu ni ya vita,
Yes. Yes.
ni ya vita. Unapopigana vita na mtu kama ni sokoni, hii ya black unaichukua asubuhi bado unaiweka tu hapa na unaongelelea na ule mtu, lakini huyu sasa ni mfanyabiashara mwenzako ama andui mwenzako,
Yes. Yeah. Oh, yes. Yeah.
unaenda unaongea na yeye, yaani unamuongelesha tu hapa, kama ni John, wewe John, kuanzia leo wewe ni dereva na mimi ni dereva, so ujue hautakuwa ukipata magari.
Yeah. Yes.
Ukienda kwa ofisi, nimekusimamisha kazi, nimekusimamisha kazi kupitia kwa hii kamuti.
Yes.
Unaongea na hii the situation, you speak with the situation.
Yes.
Unaongea na kamuti, unakaita John, unakaita majina, we Mary, wewe nani, na saa hiyo hiyo unafuruga. Wakati kanaenda hivi hapa kwa hewa, sijui kama kanaendanga kuingia kwa hiyo akili, unakuta mtu ni kama kisungusungu, hata akiingia kwa ofisi hatolei, hana amani,
Ujua aje na wewe ulikuwa mganga. Sinafaa ujue venye inaendanga.
inaenda tu. Na mganga, kama kuna mtu anakuanga na imani kuliko Mkristo ni mganga, sababu mganga anashua beti ya kwamba anafanya si hii yake ni by action, abahatishi, hii ni by action.
Abatishi.
So mganga yeye abahatishangi, juu anaitisha pesa hapo hapo.
Yeah. Oh.
Weka hapa mwanzo, unataka ngapi? Nataka shilingi 10,000, unaweka.
Lakini si naonanga mwekei kwa mkono, kuna pahali naonanga wanaweka.
Kuna kikapu inakuanga hapa, na hiyo kikapu inakuanga na nyoka ya, na hii nyoka ni ya kazi.
Yes.
Kazi hii haifanyangi na hivyo hivyo.
Unajua tuko kwa maua.
Ah, usiongope. Hapa tumezingirwa na damu ya Yesu.
Okay.
Lakini ile kikapu si kama ile ya kanisa.
Yes.
Hii ya mganga lazima iko na ile nyoka, nayo nyoka inafuta watu. Inafuta watu wakuje kwa hii kazi, ndio uone kuna ile reception, ile kiti pale, ile form.
Oh. Eh. Eh.
Kwa mganga huwezi kukuta viti kama hizi tumekalia ama sofa set.
Nikaform.
Unakuta ni kama makuku na kaform, hata kanataka kufunjika.
Eh. Hii nyoka inafanyiwangwa nini ndio ivute watu?
Hii nyoka
Mm.
kuna vile inaongeleshwa na inaelewa lugha inaongeleshwa, imefunzwa kutoka kule ilitoka.
Okay. Mhm. Okay.
Ya, sababu ulipewa na mkubwa wako na alikupatianga instruction na itokangi hapo.
Yes. Eh.
Si kawaida nyoka ikae kwa kikapu, lazima kuwe kuna, hata ikiwa kubwa hiyo ni hapo na iko na kazi za hapo.
Na hata ikiwa kubwa iwezi toka hapa.
Ndio unaona sasa inafika wakati ukiwa uko na experience, wewe ni mganga na nyoka inakaa hapa.
Mm. Eh. Mm.
Wale watu wanakuanga na mashida ya manyoka kwao, kusumbuliwa na nyoka.
Mm. Eh.
Huko unakuta mtu alichukua manyoka, majini, nini, mapepo, maroho machafu.
Yeah.
Sasa hii kama nilizoea ikiwa hapa, je, zile ambazo mtu ananiambia kuja kuna hii shida, sio kwangu ninywe, sababu natumia damu ya Yesu na ni nguvu Roho Mtakatifu ndio anafanya kazi, sio hii sasa.
Mm. Eh. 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 Yes. Hii uliachana nayo.
Hii niliachana nayo.
Turudi hapo kwa uganga.
Aha.
Kuna kitu si kuelewa.
Yeah.
Tueleze about wanawake ambao ulikuwa unaeleza walikuwa wanakuja kwenu. Wanawake wenye eti wanataka dawa mnawekea. Hebu tueleze kidogo kabla tuendelee kwa majini.
Hao wanawake nao ile kazi ama wanafanyanga
Mm. Eh.
kazi zimepotea, na sababu kazi zimepotea, imefikia wakati sababu ya kazi kupotea, unakuta ni mrembo na hajaoreka, so inabidi atafute pesa, sababu hii nyumba anakaa inataka pesa, anataka kule, ako na watoto anasomesha.
Eh. Yeah. Mm. Yeah. Yes. Yes. Eh.
Sasa anaangalia ni nini anaweza fanya ndio atafungiwa kufuli, ako Nairobi ama Mombasa ama whatever, kila mahali.
Eh. Kabisa. Mm.
So unakuta katika hiyo hali inabidi anaangalia, anaenda nakuta kuna mwanamke mwingine hata hana sura, hana chochote, na mambo yake yanaenda mzuri.
Mm. Eh. Yes.
Anaenda anamuuliza, kwani kulienda namna gani?
Mm.
Mbona wewe naona mambo yako yanapiki?
Eh. Iko sawa?
Mbona naona yanapiki hivi? Uko na kijigari, siku hizi naona umeendelea.
Mm.
Anambia, si twende nikupeleke tu mahali nilienda.
Yeah.
Anampeleka.
Mhm.
Na maybe yule mtu anapelekwa ni msichana, ni wa kanisa, lakini mashida ndio imemsukuma kwa ukuta.
Mm. Eh. Eh.
Imempeleka mpaka kwa ukuta kiasi ya kwamba hawezi kujimudu kimaisha.
Yes.
So inabidi wanaenda, anapelekwa kwa huyo mganga.
Yes.
Anapokuja, sababu ana ile pesa ninataka.
Mm.
Kama alikuwa anataka nimtengeneze, naweza mtengeneza na 10,000 ama 20 ama 30,000.
Mm. Yes. Mm.
Lakini itabidi nimpatie first aid ile kamoti, nimwekee tu ka 50 bob.
Eh. Mhm.
Aende ajaribu, apate hata kama wanaume watatu wampatie 50,000.
Mm. Eh.
Si hapo atalipa nyumba, atasomesha watoto.
Eh. Eh.
So kai kamuti kakiisha, sababu ameonja, kumbe kwa kamuti kuna nguvu fulani, kuna mapato.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Kesho atakuja na kesho kutwa na ataambia mwenzake.
Yes. Eh.
So unapata kwangu walikuwa wanapanga laini, na wakipanga laini wakikuja, hii bado ni mali.
Eh.
Mimi nakiangalia naona ni warembo, ni mali.
Eh.
Na hivyo ndivyo ukiangalia kama Ayubu alisema macho yake aliweka agano na macho yake ili asiweze kuona maskati.
Eh. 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 Eh.
Maskati ni wanawake.
Eh.
So unakuta wakikuja, kuna wengine walikuwa wanahitaji ndawa ya kuingizwa ndani ya mwili wao.
Eh. Oh, kuna dawa ya kuingizwa.
Yeah.
Mhm.
So hii ndawa unakuta mwanamke anapokuja,
Mm. Mm.
mganga ni mjanja, akili yake haijalala, inaona mbali.
Eh. Mm. Okay.
Hata hawe ni mzee, na sababu anashika madawa na anatumia madawa, hata hawe ni mzee, ni kijana, ni wa aina gani, lakini si mwanamke.
Mm. Eh. Mm. Yes.
Anakuja na akipenda mwanamke anamwambia si kwa kuwa ati after hii dawa, lakini amempenda na amejaribu mbinu zote za kumpata, zimezindikana.
Mm. Mm. Yes. Mm. Eh.
So inabidi amwambie ile dawa hii ingekusaidia ndio pata mdozi ako na hii magari ama uko na hii maploti.
Mm. Yes.
Inafaa
Mm.
utumie mbinu iingie katika mwili wako.
Mm. Mhm.
Anakuuliza ni mbinu gani?
Yes.
Sasa hapo ndio utamuelezea, na itabidi akumbali sababu hakuna otherwise.
Eh. Mm.
Umpeleke chumba ya Chumba ya ndani ya kushughulikia wageni.
Ya kushughulikia wageni. Eh.
So outing kidogo, wale wengine watu wamepanga line, wanaambia break kidogo, wanafikiria mtu anaenda lunch, kumbe ni outing kidogo.
Mm. Mm. Eh. Eh. Eh.
So pale ataenda ni ile dawa unajipaka, kisha sasa unajua sisi wanaume mara nyingi
Mhm. Mm. Yeah.
mahali imefikia, si kwa kuwa ati mwanamke unamlima raundi karibu 100 ama ngapi, lakini ulikuwa unataka umjue, hiyo kumjua tu, si umeingia umemjua, imetosha.
Mm. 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 Eh. Eh.
Na ile dawa si imeingia, na unajua atakutoka pale na imani ya kwamba dawa imeingia, na ile kazi ataenda, hata ataenda aangukie kazi ama aangukie gari ama ploti.
Eh. So wewe eh. Eh. Eh.
Sasa akishaangukia atasema ai, njoni muone. Hata mwanamke kwa kisima na Yesu, wakati aliambiwa mambo mazuri na Yesu, alisema njooni muone mtu ananiambia mambo mazuri.
Eh. Eh. Eh.
So wakati mwanamke unapomwambia, unampembeleza roho yake kwa mambo mazuri.
Eh. Yes.
It doesn't matter ni madawa ama ni maneno mazuri ya Biblia, sababu itatoka maneno ya rohoni, atasikia, atafurahia na atanyenyekea, na yale yote utamwambia atakubali.
Eh. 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 Yeah. Eh. So hata hakuna dawa unaingizanga.
Dawa iko
So wewe ulikuwa unaweka dawa?
ya dawa ilikuwa anajipaka, hiyo ilikuwa ni ya kweli.
Ulikuwa unajipaka? Ehe. Unalala na yeye. Mhm.
Na sasa kwa vile hiyo dawa imeingia na ameona,
Mm. Eh.
na wengine anaenda anaambiwa, sasa wamekuwa na mazoea, anaambiwa ho dawa sasa ukienda kule hakikisha umemwambia nimeweka dawa, atumie dawa.
Mm. Eh. Mm. Eh.
Sasa wakati niliona kuna mazoea ya kutaka kunizoea, nikabadilisha ile dawa, ikawa sasa ni pilipili.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Sasa napaka pilipili.
Mhm.
Halafu wakati ninaenda shamba kwa hiyo pilipili, uelewe mambo ya uchawi na uganga ni ujinga na ni mateso hata kwa mtoto wa wenyewe.
Eh. Eh. Yes. Mm. Eish.
Pilipili unapoenda mapenzi na mtu, sasa niambie kama atatulia kweli? Hata atajikuna kichwa, akisahau atajikuna wapi?
Hawezi tulia.
Ajikune mpaka mgongo, mpaka mashavu. Jua anasikia kila mahali, itabidi aende. So walikuwa wanakuja, flow inaenda.
Mm. Wewe ukiwa mganga ulala na wanawake wangapi?
Si wengi, si wengi.
Mm. Yes.
Sababu nilichukua kipindi cha kitu kama miaka 10 na nikalala na wanawake walikuwa ni
Yes. Eh.
125. Nikiandika 111 kwa kitabu.
Miaka 10 ukiwa mganga ukalala na wanawake 100?
Na 15.
Hao wote ni kuweka tu dawa unaweka.
Na ile ingine hii asubuhi wanajileta tu.
Eh.
Na sababu ndawa yangu ilikuwa ni mzuri. By the way, wakati unafanya kitu, kama umeokoka, kaa kwa Yesu.
Eh.
Kama uko kwa shetani, fanya kazi za shetani.
Mhm. Kaa kwa shetani. Za shetani.
So nikiwa pale nilikuwa nafanya kazi mzuri.
Okay.
That is why walikuwa wanakuja wakiwa wako na hawana fujo.
Oh.
Na wengine walikuwa na mabibi za wenyewe.
Ah. Na hao wanawake umelala na wao kwa sababu ya kuwaekea dawa. Ilikuwa dawa ya ndoa, ya mapenzi tu ama ilikuwa kuna dawa ingine?
Hii dawa haikuwa ya ndoa.
Mm.
Sababu wengine ilikuwa ni ya mapenzi.
Mm. Mhm.
Sababu kama ni mtu ameoleka na ndoa,
Mm.
okay, wengine ujue ni ya mapenzi.
Mm. Mm.
Kuna bwana ako na mabibi wawili.
Yes.
So anataka huyu bwana hawa akikuja kwake.
Eh.
Kuna wengine unasikianga kama hii dawa inawekewa mwanaume.
Mm. Mm.
Unasikianga fulani amekaliwa chapati.
Eh.
Si ati ni chapati amekaliwa, ni dawa amefinywa nayo.
Mm. Okay.
Hiyo tulikuwa tunatumia unasikia fulani amekaliwa chapati.
Okay. Mm. Mhm.
Unakuta mzee kusema kweli hata kama amekaliwa chapati, lakini kuna mambo mazuri yanafanyika.
Eh. Mm.
Nakuja na unga, nakuja na nyama, nakuja na mboga na mchele na kila kitu, lakini kwengine haendi na kitu.
Yeah. Eh. Yes. Nenda mikono tupu.
Kule kwengine anapeleka sukuma wiki ama omena.
Eh. Eh.
Hakuna kitu anapeleka ya maana.
Yeah.
Lakini kuko kuna dawa, unakuta nyama ni kilo ngapi?
Mm.
Kilo 2 kila siku.
Mbili.
Na anakuja anaacha shilingi 1000 kwa meza.
Eh.
Sababu ni dawa ilikuwa inafanya kazi.
Inafanya kazi. So akifanya kazi anarudi kwako.
Anarudi tu.
Mm.
Sasa mimi nami pesa ilikuwa naitisha vile nataka. Ya, sababu nayo kule mambo yanaenda mzuri.
Mhm. Yes, ndio.
Inaenda mzuri.
Mm.
So mimi kibeti yangu ya pesa ilikuwa imejaa.
Mbona waganga wa saizi ni wako digital, wanakaa nyumba safi nini? Hawa kitambo hata wakipata pesa wanakaa mahali pachafu. Kwa nini?
Wale wa kitambo walikuwa na ile kasumba ya zamani ya kwamba mganga ni kama ni mtu ovyo.
Mm. Okay.
Hata mavazi yao wa zamani walikuwa wanavaa zile nguo nyekundu, zinaitwa ngundu, kaniki, suka ya misa, nini, nguo, yani mavazi ya kiuganga.
Mm. Mhm. Mm. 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 Eh.
Unaona?
Mm.
Lakini wa siku hizi unaona mtu amevaa sharpshooter.
Eh.
Na ukiambiwa ni mganga, yeye ana suti amefunga hata na tai.
Na suti.
Na anaongea hata Kisungu.
Eh. Eh.
Yeah. Na ukiambiwa ni mganga, huwezi kumbali.
Eh. Si ndio?
Lakini ukienda kumkuta mahali yako na avaa ile kanzu yake, hapo ndio utashangaa.
Eh. Yes. Mm.
Hapo ndio utashangaa huyu ni mganga ama ni pastor.
Yeah.
So huwezi kutofautisha siku hizi pastor na mganga.
Hao wanawake 100 na
Na 25.
kuna wenye walipata watoto?
Walikuwa wengi. Wa kwanza ukifanya na hiyo ndawa, hiyo ilikuwa ni sure bet.
Mm. Eh.
Dawa hata kama ni tasa, hiyo ndio kitu moja walikuwa wanapenda.
Eh.
Nina hakika wanawake karibu 10 walikuwa wanasema mimi niko na miaka 20 na nikiwa na mzee wangu, na hata nimeanyanya nje nikitafuta mtoto.
Mm. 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 Mtoto.
Hakuna mwanamke atakangi mtoto.
Yes.
Lakini akikuja kwa hiyo dawa, unakuja na baada ya muda kidogo anapokea mtoto.
Mm. Yaani mganga amempea dawa na amempea mpaka mtoto.
Aha. Au hiyo ni dawa na hiyo ni mtoto.
Yes.
Sasa mtu unakuta anakutafutia customer.
Mm.
Sababu sasa uko na mambo mangapi?
Oh. Mm.
Hapo kuna dawa na kuna mtoto.
Mm. Enda kwa huyo, enda kwa huyo.
Naenda kwa huyo.
Mm.
Na sasa unajua mabibi wengi hata akipata mtoto na ameoleka, asemangi mtoto nimepata mahali fulani.
Eh. Yes.
Ana dadi, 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 tuko na mtoi.
Eh, tuko na mtoto. Eh.
Na si wazee tumezoea.
Eh.
Sababu tukiambiwa dadi, dadi tunapokea tu mtoto.
Mm.
Na tunasema okay, thank you.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Eh.
Sababu kuna wengine wananunua mtoto.
Yes.
Lakini sasa wakati sasa Mungu akanibadilisha.
Yeah.
Siku hizi hakuna mtu atawahi nunua mtoto maishani mwake. Hakuna.
Turudi hapa sasa kwa majini. Venye safari ya majini, kununua majini kuliendaje?
Safari ya kununua majini ilikuwa ni tamu.
Mm.
Sababu nilipelekwa na mtu.
Yeah.
Sikuwa najua ama kitu inaitwa majini ama vile inafanya kazi ama soko yake.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini mtu fulani alikuwa ni rafiki yangu tukisoma na yeye.
Mm. Yes.
So wakati nilienda Oshaku, hapo jirani nikauliza ndugu zangu, hai, mbona hii boma ni mzuri, hii boma na iko karibu ni ya nani?
Mm. Yeah.
Basi ya kijana ya fulani.
Yeah.
Kulienda namna gani ndio ajenge namna hiyo?
Yes.
Si kijana ameendelea siku hizi, hata anakuja na gari, ako na Prado, ako na Mercedes, ako na nini.
Mm.
Nyumba unaona ni ile, kumejengwa hata mbao, nasema ah.
Yes.
Sasa hapo nikaanza kuenda pole pole.
Yeah.
Na alikuwa class chini yangu.
Mm-hmm.
Nikiwa class 7, alikuwa class 4.
Yeah.
So kufuta herio nikaona huyu ni mtu wa kufuatilia.
Yeah.
So wakati alikuja ilibidi nikae Ushago. Nimngojee badala ya kukaa Nairobi kule kuna kazi.
Yes.
Sababu Nairobi kazi niliko.
Ulikuwa ushatoka Mombasa?
Mombasa nilikuwa sijatoka.
Ehe. Eh.
Sasa nikakuja Ushago.
Mm. Yes.
Kufika Ushago nikamngojea akakuja na nikamuuliza, ndugu yangu, kulienda namna gani hivi?
Mm. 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 Yes.
Naona mambo imeanza kushaini huko kwenu kila kitu.
Yes. Mm.
Akawa sasa hataki kuniambia, lakini nikamsukuma kwa uzito, ikambidi hata kama ni chai ama ka pombe tukunywe pamoja ndio aweze ku.
Mm. Yeah. Mm. Yes.
So akanifungulia akili, akaniambia siku nitamtaka nimtafuta anipeleke mahali.
Mm. Yeah. Yes. Yeah.
Nikaona kama ninapelekwa mahali pa kusaidika,
Eh.
hapo ni sawa.
Mm.
So kuna wakati nilimpata na tukaenda mahali huko Mombasa.
Yeah. Mm.
Tulipoenda tulienda tukakuta soko inauzwa majini,
Mm. Mm. Soko aina gani?
iko na biashara huko Mombasa.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni plot ya mtu ya Mwarabu fulani, na ilikuwa imepangwa majini.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Na majini iko na marangi, si kama sisi binadamu. Binadamu sisi ni rangi nyeusi na rangi ya nyeupe hivyo.
Kwani jini ni nini? Jini ni bidhaa gani?
Jini ni mnyama anayeishi kwa maji.
Mm.
Jini majini, maji.
Eh.
So ni kitu iko hai, lakini as a spirit ama roho
Mm.
yenye haionekanangi.
Kwa sababu umesema mlienda mkapata zimepangwa. Kupangwa aje na zinaishi kwa maji?
Zinapangwa namna hii.
Eh.
Jini
Eh.
unaweza kuchukua chupa kama hii, chupa kama hii,
Eh. Yes. Eh.
uweke maji ya baharini.
Eh. Yes.
Ukishaweka maji ya baharini ifike tu hapa, kuna kitu fulani unapeangwa unatumbukiza ndani.
Eh. Mhm.
Ukishatumbukiza hiyo kitu kiko na roho, hiyo spirit ya maji, ya majini.
Ehe.
So wakati unachukua hii ya maji ni mbaya sana, ya maji ya baharini.
Mm. Eh.
Unapopeleka kwenu nyumbani, unaenda unachimbia mahali.
Mm. Yes.
Na maybe kitu umepewa uweke iko na kichwa ya kuku.
Mm.
So hii kichwa ya kuku pale mahali umeenda kuichimbia nyumbani, hakuna mtu unaambianga.
Mm.
Only utakuwa unatoa masharti. Ikifika jioni saa fulani hapa, msiende kwa majirani kuleta moto. Msifanye hivi na hivi na hivi na hivi.
Mhm.
Ikifika saa 12 ya jioni. Na hii kitu, hii jini hii pale mahali hamtaambiwa kuna nini.
Hapo penye ulienda kununua.
Ehe.
Sasa mm.
Hamtaambiwa pale, sorry. Hamtaambiwa pale kuna nini. Ah, pale umeweka.
Mm.
Utaambiwa pale pawe pakimwagwa chakula fulani kila siku.
Mm.
Ndio unajua sisi wanadamu ni watu usahau sana.
Mm.
Mwanadamu usahau. So itamwagwa siku kadhaa kadhaa na ikuja fika mahali isaulike na hiyo iishe.
Mm.
Ikishaisha kimeumana.
Mm. Haya, turudi hapo kwa soko.
Yes.
Wakati umeenda kwa soko, umepata ndio hizi zimepangwa, eh? Kukaendeleaje?
Hapo sasa utapata kuna jini ya green.
Mm. We kwanza uliambiwa unaenda kununua majini? Uliambiwa na huyu jamaa?
Huyo jamaa alinipeleka mahali. Akaniambia hapa ndipo nilikuja.
Mm.
Lakini ile shida alifanya ni moja.
Eh.
Amenileta kwa soko.
Mm.
Tumetembea tembea tukiangalia vinyongo na vitu ambazo zilikuwa zimetengenezwa pale.
Yes. Yes.
So wakati nilikuja pale nikaangalia, hakuniambia ile ya kuleta pesa.
Mm. Mhm.
Alinionyesha zile za umaskini.
Mhm.
Hiyo ndio shida ilifanyika. Na hapo ndipo watu wengi wanateseka.
Yes. Mm. Yes.
Mtu anakupeleka na kinyongo, na tena majini si ati ni kitu itadumu ama ni kitu itakaa kwa muda na baadaye inaanza kukumaliza.
Mm. Mm. Yes. Mm. Yes.
So yeye akanionyesha ile ya umaskini na nikaenda nikanunua.
Eh. Ay.
Na kununua nikaweka kwa suruali yangu.
Eh.
Ukipewa
Mm.
jini unachukua kwa mikono mbili, ukichukua na mikono ya nyuma.
Eh. Mhm. Mhm.
So wakati nilichukua nikapewa, nikaambiwa niweke kwa mfuko.
Eh, kaa chini sasa. Eh.
Nilipoweka kwa mfuko, hii mguu ikaganda, ikawa sasa mpaka nitembee hivi ikiwa imeganda na ikaganda, sorry, ikaganda mpaka nikaipeleka mahali ilikuwa, sababu nilikuwa naitaka kanifanyie kazi.
Kaa, eh. Mm. Eh. Eh. Mm. Mm. Yes.
So kuna aina nyingi za majini katika hiyo soko.
Eh.
Aina 666 ya majini.
Eh.
Halata, makata, kudhura, maimamu, mamushika, mashumuleta, sinaenda hivyo hivyo mpaka aina 666, 666.
Mhm. Mhm. Wewe ulinunua how much hiyo jini yako?
Nilinunua shilingi 3777.
Mm. Mwaka gani huo?
Ilikuwa ni mwaka wa 95.
Eh, kitambo hivyo.
Kitambo, sasa hii imepanda.
Mhm.
Iko na bei ghali sana.
Ukainunua.
Nikainunua.
Mm.
Na nilipoinunua hakuna faida ya maana iliniletea.
Mm.
Hata afadhali ile uganga nilikuwa nayo.
Eh.
Sababu nilikuja akaniuzia ile jini inaitwa Simba Makata.
Mm. Ehe.
Simba Makata
Mm.
inakaa mahali pachafu kama kwa choo. Unaona kuko na tubango takataka.
Eh.
Hapo ndipo Simba Makata anakaa.
Yes.
Simba Makata saa nyingine unaweza kumsikia kwa mabati huko juu.
Yes.
Anatembea kama mwanadamu tu tu tu.
Yeah.
Simba Makata saa nyingine unaweza kusikia kama ni mwanamke ama ni dada.
Mm. Mm. Mm.
Akisema ya kwamba usiku lalishangwa, analalishwa na kitu ambacho haoni. Asubuhi anakuta amechafuliwa.
Mhm.
Hata kama ni mwanaume the same, unakuta hiyo maneno yanafanyikanga.
Mm.
So hiyo ni jini ya umaskini. Na mtu anakuambia twende nikupeleke ukatajilike, na wewe umeenda kutajilika na jini ya umaskini.
Eh.
Unapoileta inakuwa ni shida kwako, sababu hakuna kitu inakufanyia, na mwishowe inaanza kulalisha mpaka watoto, bibi, wasichana wako, nini.
Mm. Yes. Eh.
Na ikikua hii jini inaendelea kukua, liletewa kwa maji, inakugeuka sasa, kunaanza kukufa mtu kila mwaka.
Tueleze wakati huo ulileta kwa kazi gani?
Nilileta nitajilike kama ule rafiki yangu
Kule mwenye alikuwa anakuuzia alikuambia ni ya utajiri. Wewe ulimuuliza kama ni ya utajiri?
kule. Nilienda nikasema nataka jini nilikuwa kwa chini ya mikono ya huyu jamaa.
Ya huyu jamaa. Oh. Eh.
Sikutaka mwenye anauza.
Eh.
Yule hatutasaidiana.
Eh.
Mimi ninajua manyumba niliona ya huyu huko kwetu ushago.
Yes. Eh.
So So hii manyumba niliona, ninajua mazuri iko na nani?
Huyu.
Na huyu naye ako na kinyongo kwangu, bado kwa kuniuzia majini ya umaskini. Hivyo ndivyo watu wanafanyananga, roho ya kinyongo.
Wewe ukainunua, ukaileta.
Mimi nikaenda nikanunua, nikaileta.
Mm.
Ni pesa gani? Ni pesa fulani nikatoa.
Mm.
Sasa sina haja na muuzaji, sababu hata akiniambia bei ni sawa, lakini hata niambia yule muuzaji, hata niambia ile kitu niliona huko, anaweza niuzia ingine.
Mm. Mm. Yes.
So jamaa akaninyima na nikachukua nikapeleka nyumbani.
Yeah. Mhm.
So
Wakati ulifikisha nyumbani ni kutoka siku ya kwanza, nini iliendelea kutoka hapo?
kutoka hapo ikaanza sasa kulalisha, tukakuja tukapitanisha pale tulichimbia, niliambia wale ndugu zangu hapo pawe pakimwagwa chakula fulani,
Mm. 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 Eh.
sababu nilikuwa najua ndani kulikuwa na kichwa ya kuku,
Mhm.
na hii kichwa nilikuwa nimeambiwa instruction iwe kipewa chakula.
Mm.
Unaona maneno?
Eh.
So hapo mahali wale niliachia pale nikarudi, sababu najua sasa narudia pesa.
Eh.
Wakasahau.
Eh.
Na hii kitu ikaanza kukua, ikakua, ikakua, ikajaa ile chupa. Hii chupa ya maji ikijaa, ikitoka hapa ikuja ijae.
Eh. Mm.
Majini inakuja na kufika at top.
Eh.
Ikifika top,
Eh.
sababu ni maji ya bahari.
Eh.
Ikijaa, majini inaanza kutoka out of gate.
Mm.
Hapo ndipo unasikianga watu wa majirani, hai, tulipitia majioni kwa fulani, tukakutana na mtu anapitia juu ya miti, ako na mguu mmoja na jicho moja.
Eh. Eh.
Hai. Sasa mnashindwa, huyu mtu ni wa aina gani?
Eh. Eh.
Na hiyo story inaanza kufuma hivyo. Na mwisho mkifuatilia mnakuta ni kweli.
Mm.
Ile majini inakuja inaanza kutoka nje, kuchafua majirani, kuchafua wasichana, unakuta waoleki.
Mm. Mm.
Vijana wanakula mkuka. Unaona? Wengine wanachoma. Sababu ile roho inafanyika pale ililetwa na mtu fulani. Unaona?
Mhm.
Na ikawaingia kwa akili zao.
So yako ilifanya nini? Nataka tujue yako. Mm.
Yangu ikaleta umaskini na nikaendelea hivyo, nikakuta sasa hii haitanisaidia.
Mhm. Mm.
Na kitu iko ni tukutafuta ule jamaa.
Yeah.
Na kumbe ule jamaa angenisaidia bado.
Yeah.
Wakati nilienda kumuongelesha, nikamwambia si unaona vile naendelea.
Mm. Mm.
Akaniambia mwenye analeta sio mwenye anatoa.
Mm. Mhm.
Unaona?
Yeah.
So hiyo ni kama kusema mganga ajigangi.
Yeah.
Itafute mtu akuje kunitolea.
Mm.
Kama sihitaki akuje atoe, iondoke aende aka.
Yes.
Na kumbe kuna kutoa na kuna kusindikisha. Hiyo ni mambo mangapi?
Mawili.
Ni mawili. So nikaenda nikatafuta mganga.
Mm.
Na nilipotafuta mganga kuna majani fulani kule kwetu. Unakujanga unachukua hii mavi ya kondoo. Mwio, mavi ya kondoo, mwio.
Mm. Mm.
Unakamua, unakamua, unakamua na jaa ndoo.
Mm.
Sasa ule mama wakati alikuwa anang'oa ile jini, kumbe ilikuwa na nguvu kumliko.
Eh.
Ilikuwa ni mama fulani, alikuwa ni mganga, alikuwa anasifika, lakini alikuwa amenipatia instruction.
Yeah.
Kaniambia ukiona niking'oa ndio iko hapa.
Mm.
Hii maji, hii mavi na hii majani.
Mm. Mm.
Chovi hapa, nipige mikono, nipige uso na unipige kwa miguu na nitaamuka.
Mhm. Yeah.
Sasa unaona hiyo ni instruction.
Mm.
So wakati aling'oa alipingilika na kaenda kufika kule nikakimbizana na yeye. Nikamtandika, nikamtandika mpaka nguo yote akawa sasa amekaa kama mavi.
Mm. Eh.
Lakini bahati nzuri akafufuka.
Eh. Eh.
Lakini ameng'oa ile kitu.
Eh.
So kung'oa ile kitu ikabidi yeye ndio atasindiki.
Eh. Sasa sikiza.
Akanituma sokoni akaniambia kusindikisha hapo kuna soda ya Fanta.
Mm. Mm. Yes.
Hapo kusindikisha majini kuna mchele.
Mm.
Kusindikisha majini kuna sigara.
Yes.
Kusindikisha majini kuna vitu zinahitajika pesa.
Mm. Yes.
Mimi nikachukua zote.
Eh.
So wakati tulipopeleka kwa junction ya njia, hapo ndio mnaendanga kuacha.
Mm.
Pale kuna junction.
Eh.
Ilikuwa ni usiku.
Yes.
Wakati nilienda kulala, tumewacha kwa junction.
Mm. Eh.
Ilikuwa kesho yake huko kwetu ni siku ya soko.
Yes.
Watu wanapita.
Mm.
Sasa nikaona watu wanapita wengi, na vile wanapita wanaangalia, wanaongopa.
Mm. Mm.
Pale kuna mchele, kuna sigara, kuna soda na kuna kulikuwa 500.
Mm. Eh. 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 Mhm.
Watu wakapita siku nzima kutoka asubuhi mpaka jioni wanaongopa.
Eh. Mhm.
Kajua nyinyi, si ile pesa ni pesa yangu nilitoa kwa mfuko.
Mm. Eh.
Nikaenda sokoni.
Mm.
Niliporudi nikakuta hakuna mtu alitoa na ni saa 10 na mama alienda zake.
Eh. Eh.
Nikajua sasa zile pesa, hapo ndio nilianza mambo ya Hata mimi kujikaza na kusema kuna vitu vingine sitawahi ogopa na kuanzia kufanya mambo ya deliverance.
Mm. Eh.
Ile mchele nikachukua nikaweka kwa mfuko.
Mm. Eh.
Hiyo nitapelekea mamangu ni ya kupika.
Eh.
Hiyo siwezi acha.
Eh.
Shilingi 500 nikaweka wapi?
Kwa mfuko.
Kwa mfuko.
Eh.
Na ile soda nilifungua na meno.
Mhm.
Tu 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 soda yangu ile ya Fanta nikamaliza.
Eh. Mm.
Nikaambia Mungu, kama nitakufa afadhali nikufe, sababu hii majini wakati nilete haikunisaidia.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Kwa hivyo pesa yangu irudi wapi?
Kwa mfuko.
Mimi nikarudisha pesa kwa mfuko na mchele nikachukua.
Eh. Yes.
Sasa wale watu wote waliona nikifanya hiyo mambo pale, wote walitimuka mbio, pu, pu, kila mmoja kuinuka hivi, hakuna mtu.
Mm. Eh. Eh.
Sasa wakaanza kuniita mchawi tena.
Eh. Mhm.
Sababu hii mambo nimefanya wanaelewa. Hata sigara nikachukua nikafunja funja juu sikuwa nafuta sigara.
Eh. Yes.
Na hiyo story ya majini nikaona hiyo sasa isaidii.
Mm. Mm.
Ule jamaa nikamwendea tena.
Eh.
Kaenda tukaongea na akanihurumia.
Mm. Mm.
Raundi hiyo kaniambia, ndugu yangu, ingia hapa kwa gari nikupeleke tena kule mahali, lakini sikupeleki pale.
Mhm. Mm. Yes.
Tukaenda mahali pengine tofauti.
Yeah.
Kaenda tukaingia na rivers.
I hope uko na kitabu unaandika notes.
Yeah.
Andika notes kwa sababu anaeleza step by step.
Yeah.
Mm.
So wakati alikuja akanipeleka tena, tukaenda huko.
Eh. Mm.
Tulipofika huko Mombasani, by the way, na huko ndiko hizo vitu sana sana watu wanaamini zikichukuliwa huko ndio zinafanya kazi.
Mm. Mhm. Mm. Oh. Kwani za Mombasa ndio ziko na nguvu sana ama?
Ziko na nguvu.
Eh.
Huko Nairobi ni kuimitate ama hizi nchi zingine.
Mm. Eh.
Mombasa ni karibu na bahari.
Oh.
Na hata ukisoma maandiko unakuta baba yao shetani devil anaishingi baharini.
Mm. Yeah. Yes.
Na that is why siku moja, story kidogo nikupea.
Yes. Mm.
Siku moja hapa Kenya, huku kwetu Kenya, kuna story watu walisikia ya kwamba kuna mama kulikuwa pale kwa feli Mombasa, na ule mama akakimbia na feli ilikuwa inainua ile mkono yake imejaa na inainua iende.
Mm. Mm. Mm.
Na unajua feli ikiinua ikienda hakuna kurudisha tena.
Mm. Well, of course.
So ule mama alikuja na gari yake personal, akakuja mbio, alikuwa amebeba mtoto.
Yes. Mm.
Hiyo story ilifuma sana.
Yes.
Alipokuja gari ikaingia kwa maji na ikaanza aha na mtoto.
Mm. Na mtoto. Ya, huyo namjua huyo.
Ehe.
Tuliona hata kwa news.
Yes.
Na akatafutwa sana kwa maji. Mm.
Hiyo ni jini ilikuwa imemfuruta. Haikuwa yeye. Juu watu walikuwa wamezingira pale.
Mm.
Palikuwa hata wapika mbizi, watu, na ilikuwa just alikuwa karibu sana hapa.
Yes. Yes. Mm.
Na hiyo gari ilienda, ikaenda, ikafika mahali.
Mm.
Mama akachukua mtoto wake, akamfunga mshipi.
Eh. Eh.
Na akafunga madirisha yote.
Eh. Eh.
Na gari ikaendelea kuswing mpaka vioo vyote na ikafunikwa mpaka hapa.
Eh. Yes.
Na gari ikaendelea na chini.
Yes.
So hiyo ni chini ilikuwa inafutwa na baba yao. Na kuna watu walikuja kuokoa.
Mm.
Watu walipokuja kuokoa, tuliambiwa kwa magazeti, walitoka I think South Africa.
Mm.
Walipokuja waliteremka, wakateremka, wakaenda kufunga ile gari.
Yes.
Na walipoenda kufunga ile gari, waliangalia kule chini, wakakuta kuna nyumba ya kifahari ya dhahabu imejengwa wapi?
Mm. Mm. Kule chini.
Na huko chini hiyo nyumba ilikuwa inafanya hivyo ya dhahabu, ilikuwa ndani iko na watu wanaume wa nguvu huko wanakunywa machupa yao ya soda, mabia, wanafuta sigara, yani wanastarehe, wanastareheka huko baharini.
Mm. Mm. Eh. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nyumba huko chini sana.
Mm. Mm.
Wazee wakati waliona hao wa South Africa wanafunga ile gari, kweli walifunga, waliwaonya kwa kidole hivi, nyinyi tafadhali, na wakarudi na wakaambia usijaribu, na wakosema.
Mm. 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 Na wewe ulijuliaje wapi hiyo story?
Nataka nikupatie story kamili.
Yeah.
Nilikuwa mganga, nilikuwa nauza majini na nilikuwa nikinunua nikiuza, na nilikuwa na kazi kwangu na pesa mingi sana, hata kama iko nisaidia.
Okay. Eh. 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 Eh.
So wakati tunaenda kulala, na kuambia huko ndio kuna dadi wetu, dadi ambao ni devil.
Mm. Yes.
Story zote mahanjens walikuwa wakipatikana wapi?
Mm. Yes.
Wanaleta story wale kutoka baharini, wanakuja wanaleta story vile mambo iko, kesho tunapewa kazi, mnaenda hivi, mtafanya hii kazi, mnagawiwa kazi.
Yes.
Hiyo ni kazi, ni ofisi.
Yes. Yes.
So huko ndio shetani anakaanga.
Mhm.
Na dakika ya mwisho kuliletwe wa Israeli.
Mm. Yeah.
Hao ndio walikuja, na tena Wagiriama.
Mm.
Kuna wazee wanaitwa wazee wa Kaya ama Kaya Mombo, Kaya.
Yes. Yeah.
Hao ndio walikuja wakachukua nini? Wakachinja kondoo.
Mm.
Wakaosha hao wazungu wa Israeli. Ndio wakaenda. Baada ya kuchinja kondoo kichwa kondoo akachinjwa.
Mhm.
Akafanyiwa sacrifice ama dhabihu.
Yeah.
Ndio sasa waweze kwenda wapi? Na ikakubalika.
Mhm. Yes.
Ile gari walienda wa South Africa wakachukua na wakaileta.
Mm. Yes.
Na hiyo story ikaishia wapi?
Hapo.
Na ikaenda ikiisha kwa magazeti, lakini si watu wengi walijua.
Mm. Mm.
Nilikuambia maandiko yanasema siri za Bwana ziko na wale wanaomcha.
Yeah. Yes.
The secrets of the Lord are with those who fear him, and he will show them his covenants.
Yes. Yes.
Ukiwa haujaokoka ama wewe si mcha Mungu, huwezi ukajua siri za Bwana.
Mm. Eh.
Na mtu akitambua siri za Bwana mbinguni, za huko duniani ashamalizana nazo.
Eh. So wewe ulitambua.
Kama ni kamuti, kama ni majini, kama ni nini, kama ni ushirikina, kama ni manguo hii, unakuanga tayari hizi vitu umequalify
Eh. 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 So ulijua siri za ndani kabisa
za ndani, siri ambazo sasa hata nikiwa upande wa Mungu, sasa hizi zingine wana sichekeleanga.
wa Mungu. Mm.
Sasa mtu akiniambia ni nini?
Mm.
Hai, niko na ugonjwa wa kansa, niko na blood pressure, sina mtoto, sijui kule.
Mm. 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 Mm.
Kwangu ni dakika moja, hata kama iwe ni kwa simu ama ni wapi ni wapi.
Mm.
Dakika moja, na ni Mungu alitenda, sio mimi.
Turudi hapo kwa nini?
Yes.
Hapa sasa umeenda Mombasani. Mm. Yes.
So huko Mombasani,
Mara ya pili umeenda na ule jamaa tena. Mhm.
so mara pili tulipoenda, tukaenda tukaambiwa kuna nini? Kuna akanipatia kwa yule Muhindi.
Mm.
Hakuwa Muhindi, alikuwa Mwarabu.
Yes. Mhm.
Kaenda tukaambiwa ingieni hapa, tukaingia.
Yes.
Kapewa sanduku. Ile sanduku mwanafunzi anapeangwa ile ya aende form 1.
Yeah.
Yeah.
Mhm.
Ile ya mabati.
Mm.
So tulipopewa, ndani ya hiyo sanduku kuliwekwa kitu.
Yes.
Kumbe ni jini inaitwa kudra.
Ish.
Jini ya kuleta nini?
Pesa.
Pesa.
Eh.
Sasa hapo nilipoona jini ni kudra, nikajua basi nikutajilika.
Mm. Mm.
Na yenyewe hiyo haina tafadhali, haikuwa na tafadhali.
Yes.
Nikabeba sanduku yangu, nikatoa ile pesa niliambiwa shilingi, na wakati wowote unapewa mambo inawezekana na ushirikina.
Mhm. Mm.
Kama ni 10,000 utakuta kuna 700 na shilingi 7 na 77.
Mm. Mhm.
Hata ndururu utaweka hapo.
Yes.
Lazima uende utafute hizo pesa ulete.
Yes.
So tulipoleta pesa kama hizo juu ni ziko na ushirikina na uganga, tukapewa sanduku na tukawekewa jini kudra.
Eh. Mm.
So nikaambiwa nikifika kwa nyumba kwangu chini kwa kitanda, ninaenda naweka pale.
Mm. Mm. Yeah.
Asubuhi mimi changu ni kuamka, nakuta pesa imejaa hivi imefungwa na mipira.
Mm. Ah, aje sasa.
Hii pesa
Eh.
niliulizia itakuja haji vile nakujanga hivyo.
Yes. Eh.
Kumbe wakati unaonanga watu wanafanya biashara kama ni malikiti, unakuta mtu ameenda nyumbani na kama 100,000, na asubuhi akiamka, na tena alihesabu yeye na bibi yake, asubuhi akiamka na waliacha wamefunga 100,000, unakuta ni 97,000, 3,000 haku.
Yes. Mm. Mm. Eh. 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 Eh.
Sasa niambie, kila mtu akose 3,000 tatu tatu, vile zinaenda kwa hiyo njini. Kuna njini nyingine hiyo ya kuchukua hizo pesa, ilikuwa inaitwa njini kipepeo.
Eh. Ehe.
Unafunga kwa nyumba karatasi, kuna karatasi ulikuwa hii za shule, karatasi ya kitabu ya shule, unafunga ile kakitu inafungangwa na watoto inaitwa ndeke, kale unarushanga hivi kanaenda kama ndeke.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Ehe.
Eh, kale nimekaelewa. Ehe.
Ehe. So hiyo unafunga kwako kwa nyumba pale, na kuna maandishi ya Kiarabu kanaandikwa, so ndio kanaitwa njini kipepeo.
Eh. Eh.
So kakifanya hivi kakiswingi kwako kwa nyumba.
Eh.
Sasa zile pesa za watu wa biashara, maempesa, haya, manduka, mahoteli, hata utakuta wengine, hey, mtu alifanya kazi.
Mm. Eh. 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 Mm.
Akiangalia kibeti, haina kitu na alikuwa kilabu. Anasema, ai, labda nilikunya zote.
Eh.
Labda. Na kumbe si ati alikunya zote. Kipepeo amechukua wapi?
Kuwa. Hiyo ni ya kuiba pesa.
Hiyo ni ya kuiba pesa za watu.
What?
Kipepeo.
Eh.
So ile njini kudra ya sanduku lazima iendanishe na kipepeo.
Mhm.
Usiku kipepeo kazi yake ile pesa ilitafutwa na watu. So kazi yangu ilikuwa ni kufunga mguu.
Mm. Eh.
Yeah, kufunga mguu na kungojea pesa.
Mm.
Asubuhi nafuruta ile sanduku imejaa.
Mhm.
Changu ni kupeleka Equity ama kupeleka huko.
Yeah. Kwa bank.
Siku mbili tatu watu wananiona na pick up.
Mm.
Inakuja reverse kuchukua Na hivyo ndivyo watu wanatajilikanga.
Mm.
Na hii majini kuchukua,
Mm.
si lazima uchukue jini ya, kuna jini ya kujisacrifice mwili wako. Mwili wako unakuta kama mkono.
Mm. Mhm. Tueleze. Mhm.
Mkono unachukua ndawa. Kuna ndawa mtu uchukua, anapaka, anafunga uzi mwanzo round.
Yeah. Mhm.
Alafu akishafunga uzi, kuna ndawa fulani unapaka.
Mm. Mm.
Alafu umevaa nguo kama vile nimevaa, huwezi kujua. Utaniona niko salama. Na kumbe hii ndawa nimepaka inaanza kukula mkono pole pole.
Yes.
Sasa kule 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 mpaka ifikia wakati hii mkono haitakuweza kuwa na kidonda, lakini itakuja kukatika baada ya muda kidogo.
Mm.
Na hapo mahali pambaki na ile, yani ile scar.
Mhm.
Hakuna kuoza, hakuna nini.
Yes.
Sasa utakuta niko hivi. Mkono mmoja iko chini na hapa pako juu.
Mhm. Yes.
Na shati, kuna shati inakatwa inafika wapi?
So mkono ishaenda.
Hiyo mkono ikienda, hiyo ni sacrifice.
Mm.
Sasa hata jina watu watanibadilisha jina.
Eh.
Kama ilikuwa naitwa John, sasa ataanza kuitwa Kakono, Kakono, Kakono ama Kaguu.
Eh. Eh.
Mtaona natembea na ile miti mbili.
Eh.
Nikirusha suruali pale imekatwa, mguu iliendanga.
Eh.
Hakuna kitu hata uchi.
Oh, hiyo inakuanga sacrifice.
Sacrifice hiyo. Mara nyingi moja ni accident.
Mm.
Kuna zingine zinakuwa ni kweli ni accident.
Yes.
Na kuna zingine zinakuwa ni sacrifice.
Mm. Wa.
Unaona?
Eh.
So accident kweli ziko za watu, inakuwa ni ya kweli, inafanyika, mtu wameanguka na gari, unaona?
Eh. Kweli. Mm. Yes. Mm.
Na wengine unakuta anafunga kwa sikio. So unatafutanga ni wapi ambapo hapata adhiri watu wako waanze kukuchekelea.
Mm. Oh.
Kuna wengine unaweza kusikia jicho moja, anaitangwa jicho moja.
Yes.
Na kuna vile alifanya hii jicho hakuna.
Amesacrifice.
Amesacrifice.
Jini imekula.
Jini imekula.
Yeah.
Ikishakula akiwa jicho moja.
Mm. Eh.
So unakuta ukisacrifice mwili wako pale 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 nyumbani kwenu umezaliwa.
Eh. Eh.
Una ng'ombe mbili tu za gredi na zinakamua maziwa karibu ndoo 10.
Mm. Mm. Eh.
Shamba yako ni evergreen sababu ya ile sacrifice.
Eh.
Unaona?
Yes.
Unakuta watoto wako wanasoma mpaka university.
Eh.
Na wengine hata
Mm.
Yaani maisha kwako kuna chemichemi ya maisha.
Eh.
Kila kitu inaendelea vizuri.
Yes.
Watu wanauliza kwani huyu mtu ni wa aina gani?
Mm. Eh.
Lakini kuna kitu ulifanya na ukanyamaza, hiyo isemangi sana.
Mm. Okay.
Hiyo inakuanga ni ya kumezea.
Mm.
So hii dunia iko na mambo mingi sana.
Mm. Mhm.
Na ndio maana unaona watu kuna majini wanachukua.
Mm. Mm.
Unakuta hii umeenda kule, kama kwa mfano Malandi Lord wanaenda huko Mombasa wa kila inchi.
Mm. Mm. Mm.
Na si Mombasa peke yake, nisionee Mombasa. Kila mahali kuna majini yachukuliwa.
Eh. Mm.
Hata siku hizi sasa imekuwa iko kila mahali, hata Nairobi, Machakos, wapi, Kitui, iko kila mahali, hata Kisumu.
Yes. Mm. Yes.
Hiyo sasa ndio imekuwa ni ya kufanya kazi nayo, sababu hiyo ndio iko na urahisi wa kuleta pesa.
Mm. Mm.
Na kuna watu wanasema afadhali ni kuwe na maisha mafupi lakini mazuri kuliko kuishi maisha marefu ya shida.
Mm. Mm. Ehe. Mm.
Si kama ulisikia msemo kama huo.
Nasikia, nausikia, nausikia. Mm.
So ukisikia mtu akisema hivyo, hiyo ni kumaanisha anakimbia haraka aende achukue majini.
Mm. Mm.
Na hiyo kuchukua majini ya maisha mafupi, maisha mafupi lakini mazuri.
Mm. Mm.
Unaenda pale ukiingia kwa nyumba ya mganga huyo mwenye anauza majini Mwarabu ama kabila yoyote tu inauza.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Unapata hii majini
Mm.
ni tofauti na ile ingine ya kupewa. Unaenda unapewa matoko.
Mm.
Ile jembe inakaa juu na inakaa kuangalia chini.
Mm. Yes.
Na iko na uzito wa kilo 30.
Uh-huh.
Hapa ni kokoto.
Mm.
Kokoto, ile kokoto ambayo imemwagwa ile mwaka miaka mingi na ni ngumu sana.
Yes.
So yule mtu anakupelekanga kule. Ukifika kwa mganga, mganga anakuuliza swali moja pale.
Mm.
Kila kitu kina masharti. Kijana wewe, umeletwa huko na nani? Nimeletwa na fulani.
Mm.
Unataka nini?
Yes.
Ameniambia kuna mazuri ndio nimekujia.
Mm.
Unaulizwa maswali mara ngapi?
Tatu.
Mara tatu. Kijana utaweza? Ndio nitaweza.
Mm.
Na kuuliza utaweza? Nitaweza. Mara ya tatu, utaweza kweli? Kama utaweza, chukua hii jembe. Nataka uinue na nguvu zako zote. Ugonganishe chini ka.
Eh.
Sasa wakati unainua hivi utachukua haraka, sababu unataka kukaa kama maisha ya mtu mwingine. Ulimuona hata na Mercedes na bado iko baridi baridi ya milioni kadhaa. So hiyo maisha ndio natamani.
Yes.
Na hujui alifanya nini ama ni njia gani alipitia ndio aweze kuingia kwa hiyo maisha.
Mm. Yes.
So wakati unainua hii matoko unaleta chini na ikufika hapa, ile gravitational force huwezi kurudisha juu.
Mm. Mm.
So lazima ufanye nini?
Mm.
Lazima igonge, whether you like or not, lazima igonge chini.
Yeah. Mm.
So kabla haijagonga, kitu ya kwanza hapo utakuta yule mtu unayempenda wa kwanza, kama ni bibi yako, utamkuta amelala hapo amekuangalia na ako hai na haongei.
Mm. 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 Wa.
Kama ni baba yako unampenda, ndio wa kwanza hapo.
Eh. Yes.
Kama ni mama yako mzazi yule unapenda, ako wapi?
Eh. Hapo.
Kama ni mtoto wako first born, ako wapi?
Mm. Anakuangalia.
Anakuangalia. Na sababu ya kukuangalia ni hii. Hii kitu wakati unaachilia ile matoko inakuja hivi, inakujanga kugonga hapa kwa kitovu.
Mm. Eh. Yes.
Ta! So ikigonga pa, unaona yani kichwa damu inafurugana, damu ikitoka hivi. Na uelewe pale ile mambo yamefanyika ni ya kiushirikina. Kweli umeona mtu pale na ile sura umeona ni ya fulani.
Mm. Yeah.
Na wakati umegonganisha damu kustukia hakuna mtu na hakuna damu. That is why unaonanga watu wengi waliochukua majini wanakaa kama subaa subaa.
Mm.
Why?
Mm.
Ile kustuka alistukianga pale kwa ile action ile aliona haimtokagi kwa roho yake, sababu hiyo ni kuua.
Mm. Mm. Yeah.
Yule mtu ambaye ameonekana pale na amegongwa na damu ikatokana.
Mm. Mm.
Mahali hako, hata kama ni Ulaya, hata kama ni wapi, anaweza hata ku just apate accident, agongwe na motorbike ama gari, ama anaweza hata kuanguka na atekuke mguu, na ile mguu ianze kumletea shida.
Mm. Mm. Mm.
Na kumbe hii mguu si ya kweli, anashindanga tu akibeba mguu, hii mguu yangu, hii mguu yangu, mguu yangu, mguu yake iende hospitali mpaka usikie ule mtu na mguu yake amelazwa Kenyatta.
Mm. Mhm.
Ile mtu na mguu yake imemletea kansa.
Mhm.
That is why nilikuwa nikisema kansa zingine hata watu ushindangwa.
Mm.
Nilizaliwa nikiwa na nyonyo zote mbili.
Yeah.
Na sasa moja ndio hiyo nasikia ni ya kukata.
Mm.
Kulienda namna gani?
Mm.
So unakuta vitu zingine ni za kurushiwa na ni vitu nazielewa zile ambazo sasa niko na ufahamu wa pande hii na pande hii.
Turudi hapa hivi. Mi nataka kujua hii wakati ulianza kupata pesa kulienda aje na zako za pesa sasa?
Yes sir.
Mm.
Ile pesa ilikuwa natoa kwa sanduku pale ya ile jini kudra.
Mm. Hii. Kipepeo.
Kipepeo.
Mm.
Kipepeo analeta. Akishaleta kuna ile jini, sio mimi, kazi yake anachukua huku kwa watu, kwa mifuko ya watu, kwa njia zake za kiushirikina.
Mm. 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 Yeah. Yes.
Sinaingia wapi?
Kwa sanduku.
Kwa sanduku. Kuna ile masaa alikuwa nikiambiwa ikifika saa fulani ni kuweka loko.
Oh. Kwa nini uweke lock?
Sababu sio mimi ni
Kwa nini uweke lock?
sababu sio mimi nilikuwa na hiyo sanduku peke yangu, iko na jini kudra ya kuleta pesa.
Oh. Mm. Mhm.
So hiyo pesa wakati nilikuja kaingia kwa banka nikawa mingi.
Mm.
Nikaanza kununua mashamba, hata magari nini.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ikakuja kafikia wakati mambo ya watu wangu kukonjeka nini nini, sababu na unajua hii jini lazima inaitisha kila mwaka inadai damu.
Mm. Mhm. Mm. Oh.
Jini undai damu kila mwaka.
Mhm.
Ikifika mwaka fulani lazima damu, na damu ni ya mnyama wa miguu ngapi? Miguu mbili.
Miwili.
Na miguu mbili ni mwanadamu.
Mm.
So lazima uweke mwanadamu chini ndio pesa iendelee na kuingia.
Yes.
Na ukikasirika na kuweka mwanadamu, wewe ndio naye. Kwa hivyo afadhali ukumbali usiende, sababu ukienda mke wako anaweza enda haraka ama watoto wako.
Mm. Yes. Yeah.
Kwa hivyo kumbali hii haraka huo ukitoa.
Mm.
Sasa katika kutoa kuna wakati inafikanga mahali unakuta hata wewe mwenyewe unakuja unakuta hey, makaburi imejaa hapo.
Mm. Mm.
Na hii ulitoa mimi.
Wewe ulitoa? Watu wanataka kujua wewe ulitoa? Eh.
Sasa kaburi tisa, kama kaburi tisa. Ha?
Nikuulize, jini yako wakati ilifika sasa inadai damu, ni mtu mgani ulitoa kwanza?
Wakati wa kwanza nilikuwa nampenda baba yangu sana.
Mm. Mhm.
Sababu alikuwa ananipenda na njia kubwa.
Yes.
Na nimekuambia hivi, yule mtu unampendanga kwa maisha yako, iwe ni mtoto wako wa kwanza, na jini inaendanga kifamilia.
Mm. Yes.
Kama ni bibi, ni wewe na bibi yako na mtoto first born, watu watatu.
Yeah.
Hairukangi zaidi hapo, sababu yeye ndio amechukua. Ikianza kuenda to an extended families, extended, unakuta kuna kitu umeinyima, ameshamaliza na huko.
Mm. Yeah. So ulitoa nani wa kwanza?
Wa kwanza alikuwa ni baba yangu.
Ulisacrifice babako. Hiyo ndio ulimpeana.
Huyo ndio nilipeana.
Kwa nini upeana babako sio bibi yako ama mtoto wako?
Bibi yangu hatukuwa tuna, mara nyingi tulikuwa tunateta. Pia kuna advantage kama kuna kuteta kwa nyumba.
Oh. Mm. Okay.
Sababu unajua ukiwa na majini, pesa ni mingi na wanawake ni wengi.
Mm. Oh.
Na bibi ya nyumbani utosheleshei hata mapenzi au mtabuangi.
Oh. Yes.
Na kuna nyumba zingine unakuta ukiwa na majini, watu wanatoroka wanaacha hizo manyumba.
Mm. Mm. Mm.
Unaenda kuishi town sababu hazikaliki. Ha?
Wa pili ulitoa nani? Wa pili.
Wa pili nilikuja nikafuatilia vizuri sana.
Mm. Mm.
Nikaona mtoto wangu first born ako form 4.
Mm. Ulisacrifice mtoto wako?
Na nilikaa, yani nilikaa kwa muda nikijiuliza, ndio unaitishangwa, sio wewe una sacrifice.
Mm. Mm.
Hata ukisacrifice wanaenda wanaweka mbunge ama kikao, wanaulizana. That is why unasikianga maandiko yanasema come let's reason together.
Mm.
Hata majini ina reason.
Mm.
Ni nani ambao ni mtamu, ako na manyama manyama.
Mm. Yes. Mm.
Si ati upeane mtu ambaye amekauka mwili.
Mm. Mm.
Ni mtu ambaye ako na manyama, unaona ndamu.
Yes.
So waweke kikao, wakuja usiku, wanatuma mmoja au majini.
Mm. Okay.
Unakuja unaambiwa sasa tunataka fulani.
Yes.
Hai. Hati tunataka fulani.
Mm. Yes.
Sasa unajua ukiambiwa tunataka fulani na si wewe, ni kama unataka kusema why not me?
Mm.
Lakini unaongopa sababu sasa hakuna mtu anakubaliki kifo.
Yeah.
Kila mtu anachukia kifo.
Ukapeana mtoto.
Ikabidi sasa, lakini walikuja mara nyingi. Sasa wakati walikuja nikaona sasa ni kama wanataka kunigeukia.
Mm.
Na kunigeukia sasa mimi nikaona badala ya nikufe haraka, sasa wacha nipe.
Mm. Mm.
Kuna kitu nasemanga, wacha nifanye hii iishe.
Ukapeana mtoto wako. Mm. Ukapeana mtoto wako.
Nikapeana.
Watatu?
Watatu
Mm.
ilimbidi sasa nikakasirika.
Mm. Mhm.
Na hii kitu inafanyikanga sana.
Mm.
Nilipokasirika nikaona sasa, nikaona nikauliza yule jamaa.
Mm.
Kaniambia mimi ndio mjinga, haifanyangi namna hiyo.
Mm.
Nitafuta
Mm.
wasichana marafiki, nikiwapea pesa wakipata mimba.
Eh. Eh.
Wakipata hizo mimba wakati zinatoka bado ni sacrifice, sababu inapitia kwa damu yangu.
Mm.
So nikawa niko na marafiki, niko tayari msichana hata kama ni shilingi 10,000 nimwekee biashara, ninyanyue.
Oh. Mhm. Mm. Yeah. Yes.
Unaona?
Mhm.
Mpaka nihakikisha ameingia sababu haja yangu nataka mimba, sitaki urafiki.
Mimba.
Na unajua sasa
Oh, apate mimba ndio utumie mimba kwa sacrifice.
ndio hiyo mimba niitumie pande ile.
What?
Unaona?
Mhm.
So unakuta mambo kama haya ni mambo ya kiushirikina na haina huruma.
Yes.
Haina huruma hii. Lazima uifanye.
Yes.
So nikakuja nikagundua, kumbe kuna njia ya shortcut. Pesa iko inaingia.
Kupitia kwa story yake sijui kama umenotice kitu. Kwa shetani hakunanga utamu. Na shetani anakupea kidogo na kuonjesha na baadaye anakuitisha kikubwa.
Yeah.
Shetani anakupea mfupa yenye haina nyama. Mwishowe anakuitisha mfupa yenye iko na nyama. Unamuuliza, ulinipea yenye haina nyama, mbona unaniitisha yenye iko na nyama?
Yeah.
Ulinipea yenye haina nyama. Wewe unanipea yenye unataka yenye iko na nyama, yenye mafuta mafuta.
Unanitisha niko na nyama ile ya mafuta mafuta.
So be careful.
Yeah.
Wanne nani ulitoa sacrifice?
Okay, sasa walipokulanga kulanga wasichana, kaniambia wasichana wako na uchungu, si watamu.
Mm. Mm. Oh.
Turudi pale pale sasa.
Mm.
Tuliporudi nilikuwa na mabibi wangapi?
Mm. Wawili.
Wawili.
Yes.
Mmoja wa Shako na mwingine wa Mombasa.
Yeah.
Sasa wakaweka tena kikao.
Mm.
Bibi wa Mombasa akawa ni mtamu sana, sababu alikuwa ni Mgiriama.
Mm. Yes.
Kaniambia huyu sasa ndio tunataka.
Mm. Mm.
Nikaona mnataka huko Na si ni kabila tofauti na yangu.
Yeah.
Hiyo ni faster faster.
Ukapeana bibi.
Nikapeana bibi. Na wakati nilipeana bibi, pesa ikakuja kwa wingi.
Mm.
Kumbe ukipeana bibi, unajua bibi ndio mtu wa kwao next kutoka kwako.
Yes.
Next of kin. Hata ukiandikisha mambo mingi, kila kitu unaandikishanga bibi, shamba nini nini, kwa banka, hata kila kitu.
Yes. So wakati ulimsacrifice pesa ikakuja nyingi.
Nilifanikiwa.
Mm.
Hapo sasa ndio nilifaulu, pesa ikaingia.
Mm.
Pesa ambao si ya kawaida.
Mhm.
Na hii pesa nikatumia, nao wakanipatia muda sasa wa kurelax, sababu hapo ndio walikuwa Kisingiti wanataka.
Mm. Oh.
So inabidi nitafute kimrembo chengine huko huko.
Mm. Yes.
Lakini hakujua nikae na yeye kama bibi. Ili nikiitishwa tena akuwe sasa.
Akue. Eh.
So tukakaa tukakaa, wakaniambia raundi hii baada ya miaka 2 sasa ni wewe tunataka.
Mm. Mm. Eh.
Mimi ndio mnataka eh. Tupelekane wapi? Tumekupatia pesa mingi tukifikiria utatusaidia.
Mm. After huyu bibi wa Mombasa, umesema seven graves, eh?
Yeah.
So watano alikuwa nani?
Bibi watano.
Nani ulisacrifice watano? Mm.
Wa Mombasa nimepeana.
Eh. Mm.
Sasa nimeitishwa mimi sasa.
Wewe ukuwe watano.
Nikuwe watano.
Eh. Eh. Mm.
Nimeambiwa mimi ndio nataka na bado niko na mali na niko na vitu.
Yeah. Yes.
Sasa nikapiga mahesabu nikaona hapana.
Mm. Yes.
Mimi sitaenda nikiona.
Mm. Eh.
Mambo ni mangapi?
Mawili.
Ni mawili.
Eh.
Either niondokee hiyo mambo na majini, hao wanichukue nikiwa nishayatoa.
Mm. Mhm.
Ilibidi sasa nikatafute mtu aliye na nguvu kupitia kwa pesa, akuja niondolee mzigo.
Lakini graves ni watu waliulizika ni saba kutoka kwa watano. Mm. Wengine wako wapi?
Kumbuka nyumbani Mombasa tunazika, nyumbani tunazika.
Mm.
Huko tunaitishwa, huko tunaitishwa.
Mhm. Yes.
Unaona?
Mhm.
So nikazika.
Ukazika ukazika. Yes.
Nikaona hii sasa hii majini mahali imenifikisha,
Mm. Mm.
na bado ilikuwa inanipatia faida ambao hata nikiingia upande hii ingine ya Mungu pesa haiwezi kuja namna hiyo, isipokuwa huko natoa kafara.
Yeah. Yes. Mm.
Unaona?
Mm.
Akili yangu ilikuwa inaniambia nikiingia pande hii siwezi fanikiwa chochote.
Mm. Mm. Yes.
Unaona?
Mm.
So mtu akaniambia
Mm.
badala ya nimalize jamii nirudi tena pale mahali, anionyeshe mahali pengi.
Mm. Mm.
Nikaenda akanionyesha.
Yeah.
Na hapo mahali ni kama nilisaidikanga.
Yes.
Na ndio maana unaonanga mahali unasikia kama ni kwa barabara, unasikia hapa kuna black spots.
Eh. Eh.
Accident zinafanyikanga wapi?
Hapo.
Hapo hapo.
Mm.
Kila wakati unakuta gari imegongana, watu watano wameenda.
Mm. Mm. Yes.
Gari inagongana, unasikia mtu amekufa.
Eh.
Ama mwingine motorbike ama nini nini.
Yes.
Black spot.
Mm.
Vitu kama hizo zinakuanga ni watu mtu amefanya tu. Hataki kuchukua wale wake.
Mm.
Sasa inakuwa ni kama amechukua mali ya Mungu.
Huyu mwenye ulienda kuleta ang'oe aling'oa? Huyu hii imagine.
Alikuwa na nguvu.
Hii alikuja.
Alikuwa na nguvu na akakuja.
Eh. Eh.
Na ile chupa ilikuwa pale.
Eh.
Ilikuwa imejaa.
Yes.
Kuna vile alishughulikia.
Eh.
Ndio nilikuwa nimempea ile pesa nikijua ya kwamba kama sitatoa ile pesa ameniitisha, juu aliniitisha mingi.
Mm. Mm. Yes.
Alitaka 200,000 na nikampatia.
Eh. Mm.
So hiyo 200,000 akatoa, na nikajua sasa kama sitampea mimi ndio nitaenda.
Eh. Mhm. Eh. Yes.
So nilikuwa nafanya kwa uoga, ninitoe nisiende mimi, sababu nilikuwa nataka nikae kae.
Eh. Oh yeah. Mm.
Mtu wa majini atakaje akikufa, anataka amalizane jamii yote, hata kama ni baba yako.
Okay. Okay.
Juu kuna kiapo unakuwa umekula kule ukianza hiyo kazi.
Yes. Yeah.
Kijana utaweza? Ndio nitaweza. Si uliulizwa mara tatu na ukakubali?
Eh.
Hiyo siwahi sahau, ni kiapo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kila mahali unakaa, kama ni kwa Mungu kuna kiapo ya kuishi kwa Mungu vizuri, kama ni kwa pande hii nyingine kuna ile kiapo, na ukipitanisha hiyo unamalizwa.
Mm. Mm. Akang'oa.
Akang'oa.
Mhm.
So alipong'oa hiyo nayo ndio akachukua mwenyewe, sikuwa na nguvu ya hiyo.
Mm. Mhm.
Kapeleka, kaniambia hiyo inapelekangwa baharini.
Yes.
Huko bahari sile kule kuna wenyewe, na hiyo mambo inafanyikanga usiku, haifanyangi mchana.
Eh. Oh. Yes.
So baharini akaenda akatumbukiza na huko.
Ukaendea zingine. Mhm.
Zilikuwa na kazi. Singe nikaendea zingine.
Ukaendea zingine. Hey, hukuogopa.
Nitaongopa na hapo ndio nakulanga.
Eh.
Sikuwa nimepata mtu wa kukuja kunisaidia.
Mhm.
Isipokuwa kulikuwa kuna kuja watu, nikaendea zingine.
Yes.
So wakati iliendea zingine,
Mm.
Nikaenda nikachukua majini, nilikwambia ziko mara nyingi na aina nyingi.
Yes.
Kuna zingine unaonanga siku hizi watu, unaona mtu ni huyu, na hatuwezi kuwalaumu sababu hawajui.
Mm. Mm.
Hawajui sababu maandiko yanasema baba zetu walifanya dhambi, na hiyo dhambi walifanya wakatuachia sisi bila kujua, na sisi tukaendelea kuifanya, na hiyo ndio inatusumbua kutoka huko mashambani na mijini na kila mahali huko, hata kitovu chetu kilizikwa.
Yes. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
So unakuta kuna watu wengine siku hizi unakuta hata ameokoka ama hajaokoka, lakini unakuta vidole zote zimewekwa pete kubwa kubwa, inaitwa pete ya bahati, bahati nasifu, kubahatisha maisha.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Nakuta kuna ya green, kuna ya blue, kuna ya red, kuna ya white, kuna ya kila kala.
Mm.
Na huyu mtu maisha yake hakuna siku utakuta amelala njaa, sababu ya hizi pete alienda akazinunua pesa, pesa mingi sana, na hizi pete ziko na kazi yake, na kila siku akiamka anaabudu hizi pete, siko na majina na kuna vile anasiabudu, anazisemea mambo yake.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
So akitoka asubuhi ako na sure bet ya kwamba
Mm.
atarudi na chakula.
Yeah.
So nikaenda nikanunua hizo pete.
Mm.
Nilipovaa sikuona nikisaidika, sababu nayo mambo yake ni ya chini, ile maisha ama mapato ni ya chini, hakuna kitu unapata pale kinakusaidia.
Mm. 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 So uliendea pete.
Nikaendea pete.
Mm.
Nilipoendea pete, wakati ilikuwa nimeendea majini, nilipewa mpaka na nyota.
Mm. Mm.
Kuna kitu inaitwa nyota.
Mhm.
Nyota.
Nyota.
Yeah.
Oh, pia inauzwa. Mm.
Nyota mara nyingi inakuanga kwa hapa, kwa hii nilikuwa nasema kwa kitovu.
Mm. Hapa kwa nini?
Kama vile unaona askari anakuanga na kilauni.
Mm.
Nyota ya mwanadamu iharibiwe ama itengenezwe inakuanga tu hapo.
Mm. Mm. Eh.
Ndio unaona wale wachawi, hata kama ni mtoto akimfanya hivi, unaona mtoto anakuwa kala ya black na anaanza maisha yake kudidimia.
Mm. Eh. Mm. Mhm.
Unaona?
Yeah.
Sababu ile nyota ilikuwa imeng'aa, ndio amekimbizana nayo.
Mm. Mm.
Na nyota wakati wote inakuanga mbele.
Mm.
Unaona hata kuna maandiko yanasemanga mamajuzi walifuata nyota ndio waende wakaone mtoto Yesu.
Yeah. Yes.
So nyota unapewa pamoja na hiyo majini.
Mhm.
Na hiyo nyota ukichanganya na mambo mengine zinakufa zote. So mapete, nyota, nikaona zote, hakuna kitu inanisaidia.
Mhm. Mm. Yeah.
Unaona?
Mhm.
Na hapo hapo ndio unaonanga wengine wanadanganywa.
Mm.
Mtu anaenda kama ni malandlord. Anaenda huko anachukua pete ama anachukua majini. Na hii majini unakuta katika nyumba yake anakuja anaweka pale.
Mm.
Na huyo mtu ni landlord. Unaona? Akiweka ile majini pale kwa nyumba, watu watakuja pale kipindi ya kwanza vizuri sana.
Mm.
Na vile alilete itaendelea kumletea pesa. Akipata katika hiyo hali ya majini, na ni landlord, ako na maploti milango 10 10 10 10, na yote ni empty.
Mm. Yes. Mm.
Kumbe kuna vile mambo, kuna wengine wanaendanga wanachukua kama kaburi inazikwa ndani ya hiyo nyumba chini ya maji.
Mm. Mm. Mhm. Yeah.
Juu sasa maybe ni mtoto wake na hawezi peleka hata Lang'ata ama nini nini.
Mm. Mm.
Unakuta hiyo nyumba iko na kaburi iliwekwa wapi?
Mhm. Mhm.
Iliwekwa tu hapo ndani ya plot. Hata nyumba moja anachukua chumba kimoja anazika.
Okay. Mm.
Akishazika hapo hiyo jeneza hapo ndani, unakuta hata watu wote wanakuja kuingia kwa hiyo room.
Mm. Mm.
Ndoto mbaya, ugonjwa, maugonjwa isiyoisha kwa mwili, kudhoifika, nini nini.
Mhm.
Hata kama ni msichana unapata hata kuoleka ni ngumu.
Mm.
Kila wakati hata atembelewe na labda wanaume, anafikiria ameangukia.
Mm. Yes.
Baada ya siku mbili tatu hakuna ripoti, huyu ameenda, huyu ameenda.
Mm. Mhm.
Kumbe pale mahali kuna kitu kiliwekwa pale, na kiliwekwa kikiwa kina maneno, kiliongeleshwa kikiwa pale.
Mm. Yes. Mm.
Na hiyo unakuta kwa hiyo ploti watu wanakujanga wakienda.
Mm.
Ploti ya watu kama 30, milango 30, unakuta milango 5 ndio iko na watu.
Mm. Mm. Yeah.
Kisa na maana huyu mtu alikuja akachanganyikiwa.
Baada ya kuona mambo ni magumu, badala ya kuokoka ingia pande hii. Hako pande ile na ni mzigo kwake akiwa huko. Hakuna kitu anafaidika na hata hasaidiki.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na anajua kila alifanya. Na hawezi sasa kung'oa tena. Na anajua kiko wapi.
Mm.
That is why unasikianga maandiko yakisema my people perish because of lack of knowledge and wisdom.
Mm. Wewe ukiwa saa hizo hukuwa umeokoka. Tunataka kujua je, hukuwa umeokoka ulikuwa na run vitu aje? Saa hii Yesu umeokoka, tupe story hapo nyuma. Mm. Eh.
Sahi ya kuokoka.
Ah, nasemani hukuwa umeokoka. Wewe sasa hizi majini zilikupeleka aje?
Hizi majini
Mpaka ukaachana nazo kulienda aje?
nilikuja nilipofika nyumbani baada ya kuwa maisha imeenda mbaya, na ili nisichukie, nilikuwa niko na watoto wasichana na vijana, na nilipofika nyumbani nikakuta kuna tabia ilikuwa ya wasichana wangu.
Mm. Yeah. Mm. Mhm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Imagine msichana hata ako form 3 na unakuta saa yote anabeba pusi kama mtoto kapusi.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Saa yote unashinda ni kapusi, na hata nikimchapa nikimwambia achana na pusi, na ako form 3 ni mtu amesoma.
Eh.
So nikajua kumbe kuna spirit fulani inaingishangwa kwa hii majini ama mapaka ama nyoka.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo jini ni kitu inaingizwa kwa kitu ingine, spirit fulani.
Mm. Mm.
Na that is why unaona hata siku hizi, ili nichukie hiyo mambo kabisa.
Mm.
Unakuta kuna wakati ilifika miaka hapo juzi juzi, unakuta kuna hizi clubs zilikuwa zimekuja zikabadilishwa, unaona zimeandikwa hapa juu wines and spirits, wines and spirits.
Mm.
Hiyo ni jini ilikuwa inaitwa hivyo, yaani mivinyo na maroho.
Mhm. Mhm.
So unapata mwanaume akikuja pale, ile mivinyo iko pale ni ile kalikali, nasikia niwekee makombe, niwekee kombe ile kalikali.
Mm. Mm. Mm.
Akiwekewa anafunga suruali hapa na mpira na anafunga hii ingine, sababu anaanza the moment anaendelea kukunywa ni kuharisha kwe kwe kwe, unaona amefunga suruali pale.
Mm. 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 Mm.
Mwanaume nani baba ya wenyewe au ako mahali.
Mhm.
Wengine unawakuta hii mambo ya betting, hiyo bado ni majini.
Mm. Mm. Mhm.
Betting unakuta wanaume wa wenyewe vijana, asubuhi anaamka pale betting, wako hivi kutoka asubuhi mpaka jioni, wanaangalia ile kitu na ndati Na hiyo pesa maybe amepata kwa kibarua ama wapi wapi, sote zinakuja zinaishia wapi?
Mm. Mm. Mm.
Akienda kwake nyumbani hakuna kitu anaenda nayo.
Wewe umesema umesacrifice hawa watu wote. Wakati umesacrifice, wamewahi kuja kukusumbua katika maisha yako?
Wakati una sacrifice ya watu, kitu ya kwanza kuna kitu inaitwa utawala. Unashika utawala, unakuwa ni wako.
Mm. Oh.
Unajua utawala maana yake, unakuta hata kama ni pesa, wewe ndio umezikalia, siko kwa mkono yako.
Mm. Mm. Yes.
Sasa ukiwa kama pesa, kama mashamba, kama manyumba, wewe ndio kila kitu.
Yeah.
Kuna mtu atakuja kukuuliza kitu.
Hapana.
Mtu akikohoa kidogo anamwambia hii milioni ama ile shamba iko pale, nenda ukachukua ukauze.
Mm. Mm. Yeah.
Hii gari nimekupea. Sasa unakuta huku unapeana vitu na huku watoto wanaendelea kukufa.
Mhm. Mm. Yeah.
Si ati kukonjeka, kukufa.
Yes.
So unapata ukiangalia vitu vingine, damu yako, hakuna mtu uchukianga damu yake.
Mm. Yeah.
Ukiona watoto wako, hata kama ni wewe unawafanyia hivyo, unaanza kwenda kulala, unasikia huna amani.
Mhm. Yeah.
Bibi anaanza kusoroteka na kukonda, sababu anaona ile mambo yanaendelea.
Mm.
Na hakuna bibi unaweza kuishi naye ukiwa na hiyo mazinga umbwe akosa kujua.
Yeah.
Sababu kuna vituko za kanyumba fulani ambapo ako kanyumba akafunguliangwi.
Mm. Yes.
Yeah.
Mhm.
Vile kalifungwa hata atakuwa akikuuliza, mbona hii nyumba singine tunafungua tunaangalia, lakini ile room haifungwangi.
Eh. Mm. Eh.
Kwa nini inakuanga imefungwa?
Eh.
Na wewe ndio unajua.
Eh.
Sababu masharti uko na wakati ambao utakuja kukufa mbele ya hao watu wengine, ile masharti iko pale, hao watu itawamaliza sababu hawajui.
Uko nayo. Mm. Mm.
Afadhali ungekuwa umewaambia, lakini hii ni siri ya kule.
Mm.
Kwa hivyo kuna siri ya Mungu na siri ya shetani.
Wakati sasa nini ilifanya mpaka uachane nazo?
Hizi majini.
Mm.
Majini ilikuja kafika wakati watu wote wakaisha, ikabaki mimi peke yangu.
Eh. Eh.
Wote watoto, bibi, nini nini. Ikafika wakati Na mimi nikaona hata nimefikia kiasi ya kuanza kumwaga mate kwa nguo.
Mm. Eh. Yes.
Na watu wakaniambia, sasa wewe mahali unaelekea ni pale unaona hii kazi ya makaburi nini nini, tafuta mtu akushughulikie.
Mm. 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 Eh.
Nikawaambia sasa naona hata haina haja ya kutafuta mtu, heri niende nikajifiche kwa kanisa.
Mm. Mm. Eh.
Kama nitakufia kwa kanisa, niende niambie pastor, we sasa nimekuja, tuende kwangu uone ile kazi imefanyika na nikwambie nikiwa wazi.
Ni sawa. Mm. Eh. Eh.
Unajua mara nyingi watu huficha, wamekuwa wakificha.
Mm.
Mtu amebeba mizigo mizito na sasa anaficha hiyo mizigo badala ya kusema hapa ndio mambo yameharibika.
Yes. Mhm. Eh.
Na badala wakati nilienda nikaambia pastor, tukaenda akaniombea, tukang'oa zile vitu kwa jina la Yesu na tukasema damu ya Yesu, nikafanyiwa deliverance, na kuanzia hapo Mungu akanibadilisha.
Mm. Eh. Mm. Eh. Mm. Yes.
Sasa hivi nahubiri injili iliyo hai.
Mm. Deliverance yako ilikuwa aje?
Hii deliverance
Mm.
kwangu naweza sema ilikuwa tamu.
Yaani kulingana na vile hizi vitu zikitolewa.
Ninaelewa deliverance maana yake ni hizi vitu
Mhm. Mm. Mm. Mm.
kutolewa, na hata zile manguo nilikuwa nakuambia kadiki, ngondo, nini, nguo za ushirikina na hizi majini zote zinang'olewa, kitu yote, hata mairizi zinawekwa mahali pamoja.
Mm. Yes.
Kitu ya kwanza.
Mm.
Alafu kuna watu wanaitwa wachungaji.
Mm.
Huyu mchungaji anaita wachungaji, maana wewe bado ni mchanga kiwokovu.
Mhm. Mm.
So anaita wachungaji wenzake wale anawajua, na wanakuja pale, wanakuja wanaimba damu ya Yesu na wanakuombea, unapiga magoti, wanakuombea wokovu, na zile vitu wanachoma na mafuta ya taa.
Mm. Yeah. Mhm.
Na baada ya kuchoma hata anointing.
Mm.
Na hata unaona siku hizi kila mtu akona kwa mfuko yako akona anointing, hata msichana.
Mm.
Na hawajui maana ya anointing ni nini.
Mm.
Na hiyo ndio unaona sasa watu wameisha.
Mhm.
Anointing haistahili kushikwa na kila mtu.
Yeah.
Ni ya, hata ukiangalia kwa maandiko, Aroni na Musa na wana wa Aroni ndio walikuwa wanastahili kushika nini?
Mm. Yeah. Yeah.
Lakini siku hizi hata wachungaji wanaambia endeni mkachukue kila mtu, sababu ni biashara.
Mm. Yeah.
Endeni kila mtu anashika shika shika.
Mm.
Wiki fulani tutakuwa tunauza anointing, chupa ya anointing.
Yes.
Kila mtu anakuja ananunua.
Mm.
Na hata unakuta msichana anasimamishwa kazi ama biashara inaisha ama kijana, mambo yanaendelea kuharibika na ile chupa iko uko nayo na imejaa.
Yeah. Yeah.
Na hata hiyo imeandikwa jina ya huyo pastor ama imebandikwa kibandiko.
Mm. Yes.
So ingine imekuwa ni kama biashara. Naomba Mungu asaidie watu wake ili wakuje to the knowledge of Jesus Christ.
Mm. Eh. Wewe uliokolewa, saa hii uko huru.
Yeah.
Tangu uokolewa ama ufanyiwe deliverance ni miaka ngapi imepita?
Sasa hivi nimechukua kutoka 02
Mm.
mwaka wa 2002 tarehe 10 mwezi wa 9 ndio niliokoka na nikafanyiwa deliverance na nikaanza kwa kanisa.
Eh. Yes. Eh. Eh. Mm.
Na vile nilianza, watu wengi walikuwa wanasema huyu hata maliza siku, hata maliza wiki, hata endelea.
Mm. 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 Mm.
Lakini niliona Mungu akanishika mkono.
Mm.
Wiki ikaisha, ingine mwezi, nikaendelea mpaka nikaingia kwa makesha.
Mhm. Mm.
Kila kitu ilikuwa inafanywa kwa kanisa.
Mm.
Nikaanza kuwa hasha. Nikajua kumbe ukiwa kwa kanisa, ukiwa umeshikilia mahali, huwezi ukachelewa.
Mm. Eh. Mm.
Ukiwa umeshikilia mahali.
Mm.
So nikaendelea hivyo mpaka mwishowe nikafikia kiasi nikipanda ngazi pole pole.
Mm. Mm.
Wokovu ni mmoja, lakini uko na ngazi,
Mm. Sasa wewe ni mwinjilisti.
uko na levels. Mimi ni mwinjilisti.
Na katika sasa katika nilikuwa nataka kuuliza aje. Unafanya huduma ya Mungu. Una regret zile vitendo ulifanya ukaua watu bure kwa sababu ya pesa ama mali?
Sana nina regret sababu kuingia niliingia kwa sababu ya shida.
Mm. Mm.
Sikuwa nataka kufanya hivyo,
Na wazazi wako ndio walichangia pia.
na wazazi wangu wakachangia kufanya hiyo mambo sababu hawakunisomesha.
Yes. Kwa wazazi wako walikuwa wachawi wazazi wako.
Yeah, walikuwa wachawi, walikuwa wamenifunza na wakanilisha viapo fulani.
Yeah.
Sasa siwezi nikakwambia hata ukifanyiwa deliverance hizi mambo ya kiapo, every curses, hizi vitu zote zinaishanga na Mungu anakuweka kiumbe kipya.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hao walichangia, hata wakati nafikiria ndio ni sawa, yale yalipita.
Mm. Mm.
Na hata nikikumbuka hawezi ku, lakini wakati unaokoka Mungu anakusamehe dhambi zako zote.
Mhm. Mhm. Yeah.
Zote zile ambazo ulitenda, hata kama ziko namna gani.
Mm. Yes.
Anasema mkono wake si mfupi kwa kutokuokoa.
Kweli. Kweli. So umekuwa katika kanisa miaka kama tuseme miaka kama sasa 20 hivi ukiwa katika kanisani.
Niko na miaka 20 nikiwa katika kanisa.
Unafeel vizuri kanisani, uko na raha kuliko kule kwingine, maana kule kulikuwa na pesa, huku kuna pesa kweli. Leo hii ukaambiwa uzaliwe uchuzi tena, unaweza chuzi wapi?
Kanisani kuna mambo moja, kuna kitu nimeona. Kuna okay, watu wale wajinga ama wa kusema maisha mafupi ya haraka ya raha wanachuzi kwa mganga.
Mm. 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 Yes. Mm.
Lakini kama watu wangelijua, kila mtu ambaye ameumbwa na Mungu ako na mbegu ya Mungu ndani yake, na katika hiyo hali ya mbegu ako na kipawa fulani cha kufanya kazi katika huduma.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kama mimi, Mungu akanipea kipawa ya uponyaji.
Yes. Mm.
Ni mtu ni wa kanza, unakuta kama ni mahali panatoka uzaa unatililika.
Mm. Mm. Mm.
Mungu amenipea hiyo nguvu na mamlaka.
Mm. Mm.
Ninapotamka jambo, iwe ni kwa simu, iwe ni tuko pamoja karibu, iwe ni wapi, hiyo inapona papo hapo.
Mm. Mtu anataka kujua uko under nani? Kanisa yako uko under nani?
Kwa sasa hivi nimefika wakati kuanzia hii mwaka nimejisimamia mwenyewe, sina mtu.
Mm. Mm. Okay. Uko na kanisa yako ama unahubiri mtu pahali kuna mtu?
Niko na kanisa yangu sasa. Niko na kanisa nimefungua.
Okay. Okay.
Sasa watu wakinitaka, kuna mahali na hata namba ya simu wanaweza kuja,
Mm. Peana nambari ya simu basi tumalize.
ni wanikute mahali niwaelekeze.
Peana nambari. Peana nambari ya simu.
So nambari yangu ya simu, wasikilizaji, nimeshukuru sana na asante sana kwa kunisikia na yale mmepokea, sababu hiyo ndio imeniweka kuwa hai mpaka wa leo.
Mm. Mm. Yeah. Yes. Yes.
Wengi wamekufa, sio mimi nilikuwa mzuri kuliko hao, lakini Mungu alikuwa ameniweka kwa ajili ya kazi yake, reserved for is kufanya kazi yake.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm.
So nambari yangu ya simu ni naitwa Pastor Shadrack Musyoki,
Mm.
0720 60 83 65.
Mm. Wow.
Nitarudia
Mm.
0720 60 83 65.
Yeah. Wow. Asante sana kwa kuja, tumeshukuru.
Yeah.
And guys, I hope mmelearn something. Kazi yangu mimi ni kumake sure ukisend request yako unataka kushare story, I give you the platform. So pia najua umelearn kutoka kwa story yake. So thank you, thank you, thank you so much for always tuning in.